Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, leo tuko day 11 of Ramadhan insha Allah. Iftari yangu ya leo iweze kuwa meal plan ya kesho. So kwa recipe ya leo tulikuwa tuna burger, na hii ilikuwa tunatengenezea ile nyama ya burger katikati ama yenyewe tunaita burger patty. So katika nyama leo mimi nilidecide kuiweka kwenye blender niisage tena ni nyama, kwa sababu tayari hii nyama yetu ilikuwa ni nyama ya kusaga. So kwenye nyama ya kusaga nikaikatia kitunguu maji, nikakatia dania, nikatia na garlic ginger paste, alafu tutatia na spices zile ambazo yani wewe mwenyewe utapenda. Mimi hapa nilitia pilipili manga, nilitia garam masala, nikatia chumvi, nikatia citric acid na pia nikatia na simba mbili. Hii ni simba mbili ama tunaita curry powder, alafu kisha nikaisaga tena. So sikutaka kukatakata hizi vegetables tena, nilitaka tu kuisagia kila kitu ndani, mashallah. So sio lazima kusaga, kama wewe unataka utakuja tu katikati vegetables zako kwa kando, alafu uje uvuruge kama hivi ninavyovuruga mimi hapa. Kisha hiyo nilikuwa naongeza ilikuwa ni breadcrumbs. So breadcrumbs inasaidia nyama yako iweze kushikana vizuri. So unaweza changanya breadcrumbs pamoja na mayai, lakini mimi leo sikuweka yangu mayai, lakini kama una wish unaweka mayai kidogo. Mimi naona kama mayai itafanya nyama yako iwe maji maji, hususan kama itakuwa umeisaga, kwa sababu nyama ukiisaga pamoja na vegetables huwa zinazaa maji. Kisha nitatengeneza nyama yangu hivi, yani iwe flat. Hii nyama yetu ya burger ama tumesema inaitwa burger patty. So mimi yangu naifanya iwe flat, kisha nataka iwe pana, kwa sababu nyama ona ikiwa hivi mbichi, ukiipeleka kwenye pan, yani kuichoma ile nyama yako huwa ina shrink. So utaifanya iwe pana kiasi ama iwe pana zaidi, ili ukiichoma ikishrink haito shrink ile sana. Na leo pia tulikuwa tunajaribu kufanya yule kuku wa KFC. So katika kuku wetu nikamtilia garlic ginger paste, kati ya pilipili manga na other spices, alafu nikamtilia na chumvi, nikatia na citric acid. Na kwa hapa leo nitatumia manjano, na mimi sehemu ambayo natumia manjano sipendi kuishika shika ile nyama kwa sababu mikono yako inabaki na rangi rangi ile ya yellow yellow ya manjano. So kwa sababu ya manjano mimi leo nitavalia gloves, at least mkono mmoja ambao nitachanganyia. Na unajua nyama ukiichanganya vizuri pamoja na spices huwa inashika spices vizuri, na ukichoma nyama yako inakuwa ina ladha nzuri sana. So nitaivuruga, nivuruge, yani ni massage kuku wetu vizuri kama hivyo. Naona hapa kuku wa mashallah ameshika viungo vizuri. So huyu kuku naye pia tutamweka kando aweze kumarinate mpaka time ya kuchoma. Naona mashallah very nice. So tulivyomalizana na kuku leo, wanangu waliitisha cinnamon rolls za ice cream. So katika cinnamon rolls hapo nimepima unga wa ngano wa kawaida, nikautilia na chumvi half a teaspoon, nikatia na hamira teaspoon, kisha nikatia na vijiko 4 vya sukari, alafu nitatia na siagi. Pia unaweza ukatumia maji, mimi leo nitakandia tu kwa maji, ama unaweza ukatia mtindi, maziwa ya fresh, ama ukatumia both plain yogurt na maji, alafu tutaweka kwenye mashini iweze kutukandia. So kama wewe unakanda na mkono pia haina neno, unakanda tu na mkono vizuri paka unga wako uvutane ama unga wako ukandike vizuri. So mi wakati kama huu napenda ni kande unga wangu na mashini, ndo huku mashini ina kanda na huku mimi niko naendelea na kazi nyingine. So mashini ilivyokuwa inakanda, nikachukua vegetables, zile vegetables ambazo tutakazozitilia kwenye burger yetu kama vile lettuce, carrots na boga na kitunguu. So wengine wanapenda na tomato, mimi lakini watoto wangu hawapendi kuwekewa tomato kwenye burger yao, so mimi nika exclude tomato, but kama wewe unapenda utaweza ukaweka tomato. Na kwa hapa mashallah unga wetu ulikuwa uko tayari, so nikautengeneza tengeneza unga niuweke pembeni ili niendelee na vile vitu vya burger. So unga wetu huo nitaufinika niwache pembeni ili uweze kuumuka. Alafu niwaelekezee vizuri muone hivyo vitu nilivyokuwa naviongelea, yani hizo vegetables ambazo tutakazozitilia kwenye burger zetu. So kuna hizi carrot leo mimi nimeamua kuzishred namna hii, yani kiurefu urefu, alafu nitazipickle, yani nitazitengeneza into a pickle pamoja na kitunguu. So kitunguu pia tutakata hivi in circular forms kubwa kubwa, pia nayo utaifanya pickle, kwa sababu ukiifanya pickle inakuwa chachu vizuri, alafu inaingia chumvi vizuri na pia inaingia ungwadu vizuri. Alafu Cucumber nayo pia nitaikata kiurefu refu hivi. So cucumber ni vegetable inayopendwa kwangu, so kila mtu yuko sawa kula nao, lakini carrot na vitunguu ndo watu wanazikimbia. So nitajaribu kuzipamba kidogo carrot ili ziwe tamu pamoja na kitunguu ndo watu waweze kufurahikia. So na pilipili boga nalo pia nitalikata hivyo kiwembamba wembamba, na lettuce pia alikuwa tushaitoa toa. So hapa tutaanza process ya kuzipickle vitunguu pamoja na karoti yetu, yani huwa zinakuwa crunchy alafu zinakuwa zinaingia chumvi paka ndani na ungwadu. So nitatilia chumvi, alafu unaweza ukatia vinegar, lakini mimi napendelea kuweka citric acid ama chumvi ya limau. So utachanganyia nayo vizuri, kisha tutaongeza maji kidogo, alafu tutaiwacha pembeni at least for 1 hour, itakuwa ishakuwa pickled, yani itakuwa ishaingia ule ungwadu pamoja na chumvi ndani vizuri, na itakuwa kama kwa kitunguu itakuwa kimetoa ule ukali ukali wake. So ndivyo zi set aside, nikaanza process ya kutengeneza cinnamon roll kwenye ule unga wetu ulikuwa ushaumuka vizuri hapa mashallah. So unga nitausukuma kabisa uwe flat, alafu baada ya kusukuma nitaupakia siagi. So unaweza kupaka siagi, ukapaka Blue Band, margarine, yani chochote kile ambacho utakuwa nacho, lakini bora kiwe cha taste nzuri. Alafu kisha tutapakizia ama tutanyunyizia cinnamon ya unga na pia tutanyunyizia na sukari. Lakini ukinyunyizia sukari usijaze sana, kwa sababu haswa kama hizi zetu leo ni za ice cream. So ukijaza sukari nyingi sana kwa katikati na alafu tena ice cream kwa juu pia nayo ina sukari, italeta ukirihifu, yani italeta kukinaisha kwa sababu sukari itakuwa ni nyingi sana. So hapo nitazipimia nikizikata na unga, yani na uzi sorry, nikiingiza hivi alafu nafanya kama kufunga ule uzi mpaka unga wangu ukatike. Alafu nitazipanga zote kwenye pan ama kwenye baking tray. Na leo mimi nimetumia hii baking tray ya chuma, na baking tray ya chuma huwa inapenda kushika. So chini nikaiwekea na parchment paper, kisha nikaifinika nikaiset aside mpaka time ya kuzibake. Alafu leo nilikuwa nafanya potato wedges, so nikatilia viazi vangu kwenye maji, nikatia na chumvi, na nimetaka viazi vangu leo viwe yellow kidogo, basi nikavitilia na manjano. So nikazibandika motoni ziweze kuiva. Alafu ile kuku wetu tuliokuwa tumemarinate, tunaona hapa kidogo amezaa maji, so sio lazima uchoche kuku wako kwenye mayai ndio umchoche kwenye unga. So unamchocha tu kwenye unga, alafu kisha utamregesha pale pale yale yale maji ambayo yana spices, yana viungo viungo vitaweza kuingiliana tena na huyo kuku, alafu umregeshe tena kwenye unga. Na kwenye unga huu unga wako pia unaweza ukauspice. Kama mimi hapa unga wangu kidogo niliutilia pilipili manga, paprika na masala kidogo ili uwe spiced kiasi. Alafu nitachocha, so nime repeat mara mbili kuchochea unga kama hivyo. Alafu sasa hapo iko tayari kuchoma. Baada ya kuchochea unga, yani utachoma. So kwenye mafuta yaliyopata moto tutaanza kuchoma yule kuku wetu, na unataka mafuta yako yawe yatapata moto vizuri, kwa sababu mafuta kama hayatapata moto vizuri na sisi huyu kuku tumemcoat na unga, basi kuku wako atanyonya mafuta, yani atakuwa anakinaisha, kwa sababu mafuta yatakuwa mingi sana ndani ya kuku. So unamchoma kwenye mafuta ambayo tayari yashapata moto, unamchoma vizuri. So sisi huwa hatupendi kuku wetu achomeke lightly, tunataka kuku wetu kidogo achomeke vizuri, yani mpaka ndani, si ati ukate kuku ndani umpate ndani iko pink na kuwa bado haijaiva vizuri. So na kwa hapa zile cinnamon zetu zilikuwa ziko tayari, nimezimwagia cream kwa juu. Nitaziingiza kwenye oven for 180 degrees Celsius kwa 25 minutes na itakuwa zipo tayari. Na unaona hivi ndo sisi tunapenda, yani kuku wetu awe golden. Kisha kwa upande huu mwingine nikaanza kuchoma ile nyama yetu ya burger. So unaona kila unapochoma ile nyama inazidi kushrink. Na unaona hapa nitachoma burger zote zile sita, kwa sababu kila unavochoma ina shrink ina shrink mpaka zote sita zitaweza zikaingia kwenye pan moja vizuri. Na unaona zikishrink hazishrink ile sana, yani mpaka ikawa ndogo sana, kwa sababu tayari sisi patties zetu tulikuwa tushazifanya pana. So utazichoma pande zote mbili kama hivyo. Alafu kwa burger sisi tunapendelea cheddar cheese ama hii cheese ya yellow, kwa sababu kuna na mozzarella, lakini mozzarella inapendeza sana kwenye pizza, na hii ni cheddar cheese inapendezea vizuri kwenye burger. So utafinika hapo ili cheese yetu iweze kuyayuka ama kumelt kama hivi unavyoona. Alafu sasa katika mikate yangu ama buns zangu hizi za burgers nikazipakia mayonnaise Kwa chini. So mayonnaise unaweza ukachanganya mayonnaise pamoja na mustard ama ukapaka tu mayonnaise kama hivyo nilivyofanya mimi, alafu unakuja na patties zako zile ambazo ushaziwekea cheese kabisa, kisha utazipangia hivyo, alafu utie na lettuce, alafu na zile pickle zetu, pickle yetu ya carrot pamoja na kitunguu utapangia kwa juu kama hivyo, kisha tutatia na cucumber. Naona vile inapendeza, alafu tutaitop na zile pilipili boga kiasi. So kama unapenda tomato utakuja kuweka slice yako ya tomato hapo. Haya, mimi nitatilia ketchup, alafu sasa nitatia na mustard pia kwa juu. Yani sikuchanganya pale chini na mustard, lakini nitakuja kuitilia mustard yetu juu, alafu nitafinika burger yetu namna hiyo. Mashallah, unaona vile burger ilivyo, very nice, very juicy, very hefty. Yani mashallah, ukila hiyo moja unakuwa unashiba. Kisha zile chips zetu zilivyochemka, nilizimwagia maji, nikaja nikazichoma kama hivyo. So unazichoma vizuri ili ziwe dry, na mashallah ukifanya hivi, hii system ya kuanza kuzichemsha mwanzo, basi chips zako zinakuwa nzuri, yani zinakuwa kavu vizuri. Kisha juu nikazi top up na paprika, chili flakes na some herbs pamoja na dania. Alafu cinnamon yetu pia nayo after 20 minutes ilikuwa ziko tayari, so nikaitoa ule mfuko ama ile parchment paper kwa chini nikaitoa, alafu nikaiweza kuitop na ice cream. So ice cream nikakatia katia kwa vipande vipande, kisha nikaiweka hapo ili imelt. So ice cream inakuwa ina melt haraka kwa sababu cinnamon zetu hapa zipo moto mashallah. So ice cream ilivyomeltia kwa ndani, yani itakuwa cinnamon yako inanyonya ile ice cream vizuri, so inakuwa tamu sana. Kisha kwa juu nikai top up na condensed milk mashallah. Na hii ndio ilikuwa ni setup yetu ya leo. Karibuni.